Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Inshallah katika video hii tutazungumzia baadhi ya asrar ya Surat Al-Kawthar katika kukidhi haja tofauti tofauti. Surat Al-Kawthar ni sura kubwa, ni sura ambayo kwamba ina fawaid, ina asrari nyingi, na ni zawadi aliyopewa mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukizungumzia kuhusu mto wa Kauthar ambao kwamba Mola amempatia siku ya Kiyama. Watu watakuwa wakienda kutafuta maji baada ya kuwa na kiu kali. Kwa hivyo, kwa hadithi iliyothubutu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man shariba maa al-Kauthar yawm al-qiyamati la yadhma'u ba'daha abada, yule ambaye kwamba yeye atakuwa ni mwenye kunywa maji ya mto wa Kauthar siku ya Kiyama, basi huyo atakuwa ni mwenye, hatakuwa ni mwenye kupatwa na kiu tena baada ya hapo. Tumomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie na sisi pia ni wenye kunywa maji ya mto wa Kauthar siku ya Kiyama kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya fawaida ambazo kwamba zimethubutu katika hadithi. Zimekuja hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea kuhusu fawaid ya surat Al-Kawthar. Lakini kuna asrari nyingine ambazo kwamba bitarikati tajribat, kwa njia ya kufanya, basi wanavyoni wameweza kugundua siri nyingine mbali na zile ambazo kwamba zimeelezewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ama zilokuja katika athar. Miongoni mwa asrar ya Surat Al-Kawthar, miongoni mwa asrar ya Surat Al-Kawthar ni kwamba ukiwa una haja yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika haja yoyote ya kidunia ama ya kiakhira, unahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe mathalan ni kutaka kupata kazi, kufungukiwa katika maisha yako, hali iwe nzuri badilike, ikiwa ni kuna kufaulu katika mambo yoyote pata, ikiwa ni mfano mathalan ni msichana anataka kuolewa mathalan, ama ni wataka makazi yako ya mazuri, upandishwe cheo katika kazi yako na mfano wake, ni jambo lolote unahitaji kwa Mola Tabaraka wa Taala, basi wakati mvua ikinyesha, basi soma Suratu Al-Kawthar mara 100. Utasoma Suratu Al-Kawthar mara 100 wakati mvua ikinyesha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukidhi haja zako, yani saria. Utasoma Suratu Al-Kawthar nzima, yani bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Utasoma hii sura nzima mara 100 wakati mvua ikinyesha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuitikia dua zako na atakukidhia haja zako zote ambazo kama wewe umemkusudia, umemlekea Mola Tabaraka wa Taala. Hii ni faida ya kwanza. Na vile vile miongoni mwa mujarabat, yani asrar ya Surat Al-Kawthar, ni kiwa mfano mtu ana maradhi ya macho, ana ugonjwa wa macho, haoni mathalan, Ama ana maradhi ambayo kama macho yake yanamuuma, ana waja, maumivu katika macho yake. Kwa hali yoyote macho yake yana athari, yana ugonjwa, si macho ya kawaida, kuna ugonjwa katika macho yake, na anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtibu, ampe shifaa katika maradhi kama yale, badala ya kusumbuka kuenda kwa madaktari na kupoteza gharama nyingi, pesa nyingi. Mola Tabarak wa Taala ametupatia hii Suratu Al-Kawthar ina siri ndani yake, na Mola anaweza kwa uwezo wake akayatatua matatizo yalimo katika macho. Na namna ya kufanya ni chukua maul wardi, mao ya rose, inaitwa rose water, rose water hayo maul wardi, yo rose water. Chukua rose water na uyasomee Surat Al-Kawthar mara 7. Soma Surat Al-Kawthar mara 7. Ukiweza soma mara 100, na kila ukisoma zaidi ni bora zaidi. Ima soma mara 7 ama mara 100 Surat Al-Kawthar kwenye maji ya wardi ambayo inaitwa rose water. Ukisha kusoma maji kama hayo, unampatia yule ambaye kwamba yeye ni mgonjwa, anaweka kwenye kiganja cha mkono wake, halafu anapangusa kwenye macho yake ambayo kwamba yana athari, yana maradhi ama yana ugonjwa. Kwa hivyo atafanya hivyo kwa muda tuseme kama ni siku 40 mathalan, atafanya hivyo kwa muda siku 40, na kuna siri ndani ya katika siku 40. Atapangusa macho yake kwa maji wardi hapo kwenye chupa, kila siku kidogo kidogo anapangusa kwenye macho yake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumuondoshea tatizo kama hilo. Na kama macho yake hayana nuru, Mwenyezi Mungu atapatia nuru macho kama yale. Na kama ni pengine yani macho yake yana athari fulani, iwe ni athari yoyote, basi hiyo athari itakuwa ni kuondoka. Kama ni utandu utakuwa ni kuondoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni katika tiba kubwa Mola ametupatia ndani ya Qur'ani ya kuweza kutibu maradhi ya macho ikiwa tuna tatizo la macho katika maradhi kwenye macho. Kwa hivyo utafanya hivyo, utachukua ma wardi ambayo ni maji ya rose water, utasomea Suratu Al-Kawthar hiyo mara 7 au mara 100, na kila mara moja ni bora zaidi. Na kisha baadaye utampatia ule mgonjwa atumie maji kama yale kwa hiyo chupa muda wa siku 40 ama siku 7, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani apanguse katika yale macho yake, na itakuwa ni mwenye kupona na maradhi ya macho kama yale. Na vile vile miongoni mwa asrar ya Surat Al-Kawthar, ikiwa kuna mtu amefungwa jela mathalan, iwe ni kidhulma au kwa namna hali yoyote, na wataka wewe mtu kama yule au ni mwenye kutolewa jela, basi soma kama mahali faragha, wewe umetawadha vizuri, umeelekea kibla na umetia nia mzuri, basi usome Surat Al-Kawthar mara 71. Usome Al-Kawthar mara 71, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu kama huyo atakuwa ni mwenye kutolewa ndani mwa jela. Utaisoma Surat Al-Kawthar mara 71, yani 71, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu kama yule atakuwa ni mwenye kutolewa jela kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kutolewa jela kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya mwisho ya Surat Al-Kawthar ni ikiwa mfano kuna adui yako anajaribu kukudhulumu, anajaribu kutumia njia yote ya kukudhulumu na kukunyima haki zako, na wataka wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailinde haki yako na vile vile akupe ushindi katika vita dhidi yako na huyo adui. Basi mlekee Mola Tabaraka wa Taala, utawadhi na ukae mahali pa faragha wakati wowote mzuri, na mlekee Mola Tabaraka wa Taala kwa kuisoma Surat Al-Kawthar mara 1000. Suratul Kawthar afwan mara 300. Suratul Kawthar mara 300. Uisome Suratul Kawthar mara 300, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukupa ushindi dhidi ya adui yako. Yaani uisome Surat Al-Kawthar mara 300 kwa nia ya nusra na ushindi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukupa ushindi katika dhidi ya huyo adui yako. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya asrar ya Surat Al-Kawthar. Tumependa vile vile kufaidisha umma ili watu wapate kufaidika na wayatumie haya katika maisha yao. Kwa hivyo hizi ndizo faida ambazo nimezikusudia katika video hii ya Asrar Surat Al-Kawthar. Basi Mola Tabaraka wa Taala atuafikie na atujalie ni katika hizi tunazofanya iwe ni katika natija na hasanati zetu, zipate katika hasanati zetu inshallah taala, na wale ambao kwamba wanafanya kwa lengo la vile vile kuwatibu watu, ikiwa ni kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala ni hakuna tatizo, na vile vile kwa ajili pia ya kupata pato la kidunia, yani hiyo pia ni asbabu ya yani aisha ya kupata riski zako kwa tiba kama hizi, vile vile hakuna ubaya, tunaweza kufanya kwa lengo vile vile la kupata maisha yetu, yani kuwatibu watu na kuwalipisha pesa fulani, hakuna ubaya katika dini hii, imeruhusiwa na hakuna pingamizi ndani yake. Kwa hivyo unaweza kutumia hizi faida na katika kujifunza katika tiba, kujifunza vile vile katika ruqya na kupata kuwafaidisha watu na kuwasaidia watu, na insha Allah taala utapata yote, utapata mema hasanat kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile utapata pia riziki zako katika maisha yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie haya yote ambayo kwamba tumeyazungumza katika video hii. Ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwu minkum.